Na mtazamaji wa Mum's Boy Media, bado tuko katika sherehe hii ambayo tunasherehekea Eid by the way, na leo tuna furaha kwamba tumepatana na kampuni nzima ama kikosi kizima cha Jimbo Media ambao tumekuja hapa. Tumeona last week wakitangazia kwamba watakuwa hapa, na leo hii basi Mum's Boy amekuletea wewe ambaye umeshindwa kufika hapa, iwe kama umefika, kwa sababu tunazungumza na kila mmoja ambaye atatupea ruksa yake ya kuongea, na kama kawaida basi Jimbo Media kuna yule mfyozi, tunamuita mfyozi sisi wengine, Digo TikToker ambaye anafanya vizuri pale katika mtandao wa TikTok na katika zile parts ambazo amepewa na katika contents za Jimbo, basi yeye huwa anamaliza kabisa kabisa. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Labda Digo TikToker ni jina lako ama la M-Pesa ni gani?
Mimi naitwa Aisha Kilalo, jina langu la kuzaliwa. Yes, Digo TikToker ni jina langu la usanii.
Hii Digo TikToker mbona ukaiweka personal sana? Ilikuwaje mpaka ukaitwa Digo TikToker?
Digo TikToker nipe kwanza.
Yeah.
Niliweka personal kwa sababu by the time mimi nikianza kufanya TikTok, it was on 2022. Hakukuwa na mtu ambaye yofanya TikTok za Kidigo hiyo time, back then.
Ah, yeah. Ah, yeah.
So nikaona the Digo TikToker.
TikToker.
Yes.
Na tumeona ulianza kabisa na kukemea katika content zako ulikuwa ni za kuongea, alafu ukaswitch. Labda kwa nini ulianza na content za kuongea ili unakemea kitu fulani?
Nilianza na content za kuongea kwa sababu kwanza kabisa mimi napenda sana kuongea, na nafikiri vitu ambavyo nilikuwa naongea ilikuwa ni facts kabisa, na ni vitu ambavyo vinatoka kwenye community yetu. Siwezi ongea kitu ambacho labda sikijui ama sijakisikia ama sijakiona.
Yeah.
Yes.
Jimbo Media ulijipataje?
Jimbo Media mimi siku zote mimi nitasema mimi ni mtoto wa Jimbo since 2018, 2019, 2020 huko back then.
Yeah.
So mimi ni mtoto wa Jimbo tangu kitambo. Kwa wale watu ambao hawajui, sisi tulikuwa Jimbo tangu haijakuwa Jimbo, since it was Msambweni Arts Troupe, ikaja Vision TV, ndipo ikakuja Jimbo TV.
Ile kwa Jimbo. Yeah. Jimbo, yeah.
So yeah,
So uko katika msururu huo tokea hiyo zamani, lakini tunaona wewe umekuwa msanii wa Jimbo sasa, na tunaona wale wasanii wako under the contract.
one of the founders. Yeah.
Pengine wewe pia umechukuliwa kama msanii uko under the contract, ama kwa sababu wewe ni muasisi wa Jimbo Media wamekuchukua tu kama mwenyewe?
Kama mwenyewe pia huwa lazima aike kwa contract. Yeah.
Kwa hiyo uko na contract.
So kama contract ipo mtaona. Kwa sasa siwezi sema mengi. Kama contract ipo mtaona. Inshallah. Mengi mazuri yanakuja.
Mengi mazuri yanakuja. Tumeona pia katika kutangaza matangazo ambayo mlikuwa mkiyafanya na unayafanya vizuri. Tumeona ukichukua boss wa Jimbo Media na kufanya content ambazo zilikuwa zinapostiwa kwa akaunti yako. Pengine kulikuwa na maelewano pale, ama kwa sababu supply ama mdosi alikuwa ni mmoja, nyote mlikuwa mnafanya kazi pamoja,
Matangazo useme kama ya brand.
kama ya brand ama sabuni ya Meta kwa ujumla. Tumeona Meta umefanya na Bujra mara nyingi, na Bujra naye alikuwa anafanya na kikosi chake.
Oh.
Je, alikuwa akija kwako pengine kulikuwa na maelewano gani?
Mimi na yeye tuko na mikataba ambayo tuko pamoja kama hiyo ambayo umesema. So ukiwa na video ambayo tumefanya pamoja ni ya brand, jua tuko nayo mkataba.
Yeah.
Yeah.
Digo TikToker anakaa mama, ni mama ni msichana,
Digo TikToker ni mama mtoto mmoja.
ni mtoto mmoja.
Yeah.
Changamoto sasa ya malezi na kuact ikoje? Kwa sababu tunajua kuna muda mwingi sana wakati mnaenda kuact.
Challenges zipo. Kwanza kabisa mimi nilikuja nika switch kabisa off kila kitu when I was pregnant.
Yeah.
Nafikiri watu wengi sana walikuwa wananiulizia mbona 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 ya.
Yeah.
So mpaka nilipojifungua, nilipokuwa sawa, nikaona sasa nirudi kwenye mitandao, lakini changamoto zipo kwa sababu naweza panga kwamba kesho tuna shoot, yeah. Ifike usiku mtoto alale vibaya, yani mpaka ikifika asubuhi, yani mtu amwambia mwanangu mimi sitoweza kuja, mtoto wangu alala vibaya mpaka sasa niko hospitali. Apate sawa warukisha, ama labda hiyo ni content ambayo haiwezi ngoja. Apate sawa sema hiyo itabidi sasa mumpatie mtu fulani afanye kwa sababu mimi niko na hivi. So yeah. Ama labda umeenda mahali imefika jioni kama hivi na ile sasa itakuwaje huko nyumbani. Changamoto zipo, lakini alhamdulillah tutapambana nazo hivyo hivyo.
Na ujauzito huu uliupata wakati wewe ulikuwa uko juu, kwa unasifika sana.
Yeah.
Alafu baada ya hapo sasa ukaswitch kwa unaangalia mambo ya ujauzito, account huku.
Yeah.
Je, uliathirika vipi ama iliathirika vipi account yako na Digo TikToker za brand?
Mi sioni kama niliathirika na chochote kwa sababu kila kitu huwa Mwenyezi Mungu anapanga. Mimi niliona ni kitu cha muda. Kila kitu huwa kina muda wake. Niliona acha tu nitulie kwa sababu Ujauzito wangu mimi ulinipa nilikuwa na shida, nilikuwa naumwa vibaya. So nilikuwa na afadhali nitulie niangalie hili moja, na alhamdulillah sasa nimerudi nguvu mpya, ari mpya, tunafanya kazi kwa bidii. So kila kitu kiko sawa.
Mkataba unasemaje kuhusu wewe kupost vitu zako na Jimbo Media?
Mkataba wangu haunisumbui.
Unaweza fanya kazi nje na ndani.
Oh, kuhusu kufanya kazi nje.
Yeah.
Wale ambao wanataka kufanya kazi na mimi, labda kazi za nje watapitia kwa meneja wetu. Wanafanya kazi na mimi. So watu wajue sasa watu wengi sana wanakoselea kwamba huyu sasa ni msanii yuko under tuseme Mum's Boy mfano.
Yeah.
Watu wana ile basi siwezi mpata huyo sijui nini, hapana. Wewe ukisikia msanii yuko under Jimbo Media kumaanisha kuna taratibu zake, wapitia kwa manager.
Yeah. Yeah.
Msanii huweza kufanya naye kazi. Mimi sasa naweza kufanya kazi na mtu yoyote, bora tu awe amepitia kwenye uongozi.
Kwa manager. Kuna uzito pengine, kuna mmoja alijaribu pengine akapata uzito fulani hapo katikati.
Sidhani.
Au dhani. Mtu sasa kama vile Meta, mtu akitaka sasa unamsukumia ama unamtangazia biashara yake kama vile ulivyokuwa ukifanya na Meta na wale matangazo mengine, malipo yakoje?
Kupitia kwa manager atajua malipo yakoje. Siwezi sema hapa.
Atajua. Kwa hiyo ni sasa hivi pale mwanzo na imani ilikuwa ni wewe, lakini sahihi ni manager.
Yeah.
Pale mwanzo ulikuwa malipo yakoje?
Siwezi sema hapa, lakini mwanzo malipo yalikuwa mazuri kwa sababu wajua, mfano mtu akupatia kwambie hii simu yangu ama hii miwani yangu nitangazie, nishawishie watu. It's not a very small deal, eh?
Yeah.
Ni kitu kikubwa, yani kitambo ukae ucreate kitu mpaka watu wapende, wa like, wacheke, kitu kipendeze mpaka mdosi akiona hivi aone hii kitu na siku 5 lakini ina likes 7,000.
Yeah.
Si kitu kidogo.
Siko tu kidogo.
So malipo lazima hapo.
Lazima mtu ajipange vizuri.
Yeah, lazima wewe umejipanga. Lakini wasiogope kutufuata. Njooni, sisi tunafanya kazi na mtu yoyote, hata kama una kiduka chako kidogo, una vyombo vyako, una duka lako la vyombo na chochote, njoo tuongee, sisi ni wanadamu, kuna negotiate yetu, tupatie kazi, tupige kazi.
Katika swali ambalo limezua gumzo na wenzako tulioongea nao, tumeuliza swali hili ni kwamba Buju juzi alipost video ya kwamba shekhe anasema wanawake lazima wajistiri, bla bla vitu kama hivyo. Lakini katika comments pale mtu Buju ameshambuliwa sana akiambiwa kwamba hao wasanii wako wa kike hapo Jimbo katika content zao nyingine huwa hawajistiri. Mbona unatuambia sisi tujistiri? Pengine unazungumzia vipi swala hilo la kujistiri?
Wasanii wa kike kina nani labda?
Kina Sofiron, kina Digo TikToker, kina Nasra.
Mimi nadhani kwenye kujistiri tunajitahidi, alhamdulillah.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu acha nikwambie kitu, mashabiki ni watu wa kugeuka geuka sana, ushanisikia?
Yeah. Ndio.
Na labda yule ambaye yasema hivyo yeye ndo hajistiri kabisa. So sisi watu tunachukulia comments, comments ziko nyingi mbaya, weza tukano.
Yeah.
Acha hiyo mtu akwambia hujistiri. Mtu aweza kuja akakupiga bonge la tusi, yani mpaka ukatamani kumrudishia. So kwenye kujistiri alhamdulillah tunajitahidi sana wallahi. Sana. Hakuna mwanadamu ambaye yuko kamili, kila mtu ana mapungufu yake.
Yeah.
Ushanielewa?
Na mbali na mashabiki, familia pengine kuna mzozo wote mnapotoa content ambayo pengine nywele ziko wazi ama pengine umevaa nguo moja, vitu kama hivyo, familia imepokea vipi?
Mimi familia yangu haina shida so long as mimi sijawahi fanya content labda ninavaa kimini ama nini, ni mfano.
Si mimi, lakini mnapooga katika mto kama content ya Meta, mnapooga katika mto alafu ukainuka msichana, zile ile nguo huwa imekushika na yale maji maji, so labda ni parts huwa zimechorwa kabisa, so vitu kama vile familia inasemaje? Ni kazi ama
It's part of work bro.
it's part of work?
Yeah, kwa sababu pale mi content yangu ambayo nilifanya ya kuoga nilikaa kwa maji, sidhani kama nilienuka.
Yeah, lenuka.
Na nilikuwa nimevaa tu dera na ndani nimejiziba vizuri I think.
Yeah. Yeah.
Eh? So kuna vitu it's part of work. Kuna watu wanafanya vitu vya kutisha bro.
Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
So kuna kitu unafanya it's part of work. So long as hujavua, hujatukana, ni kazi my dear.
Yeah. Yeah. Wasichana mmekuwa ama wanawake mmekuwa na mizozo mbalimbali ya TikTok, haswa ya kuzushiwa labda video chafu, naambiwa huyu ni Digo TikToker. Juzi tulimuona Chunare akipatwa na mkasa kama huo. Pengine inaletwa na nini vile, kama pengine wewe kama mkongwe wa TikTok, inaletwa na nini vitu kama vile?
Kwanza kabisa vitu vingine mimi naona huwa ni hasad. Kwa sababu wafaa uwe na uhakika wa kitu kwamba huyo ni huyo mtu. Ushanielewa? Kama juzi Chunare is my sister, tunaongea na juzi watu walikuwa na ile tu ni yeye.
Yeah.
Yaani hakukuwa na ile mtu akaye aseme ah jamani, ushanielewa? Alafu baadaye ndio watu wakaja kuona kwamba si yeye. Ushanielewa?
Yeah.
So sisi pia ni wanadamu, tuna mioyo.
Sometimes mtu aweza pata mtu kama Chunaree juzi ilimhurt sana, nafikiri mpaka alilia, alijisikia vibaya, yeye pia ana familia na yule ni mtoto wa mwenyewe, ni mtoto wa mtu yani.
Yeah. Yeah.
So yani kabla hamjaamua kumshambulia mtu, let's say ni TikToker ama ni mfanyibiashara ama ni mtu yoyote, hebu fikiria kwamba ingekuwa ni wewe ungesikiaje, ama ingekuwa ni mtoto wako ama ni dadako ungesikiaje. So hizo ni mojawapo ya changamoto. Alafu pia mimi wanasema ni hasad, sio kitu kizuri yani.
Yeah. Na imani kama wewe ni kama role model. Tukiona Chunaree alianza na ile content creation ya kuongea kama vile ulianza wewe. Pengine mmewahi kukaa mkarekebishana kwamba hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi.
Sijawahi kupata nafasi ya kuonana naye, lakini ni mtu ambaye watu tunaongea vitu vingi, na inshallah nikipata nafasi ya kuonana naye kuna vitu tutaongea inshallah.
Yeah. Yeah. Swali la mwisho Digo. Juzi baada ya harusi Beka Ruga alivyokuwa studio aliulizwa kwamba contents kama zinalipa na akasema kwamba TikTokers wa pwani hawajafikia ama wa Kwale hawajafikia ile level ya kuitwa kwamba ni watu ambao wanapata dili kubwa kubwa. Pengine walizungumzaje swala hilo kwamba nyinyi bado mko chini?
We need support kutoka kwa watu tofauti tofauti, kwa viongozi wetu. Kweli tuko na resources nyingi sana na biashara zipo, vitu vingi sana vipo.
Yeah.
So wasiogope kututafuta, watuite, watupe madili, tupige madili, tupige matangazo. Hapa ndani tuko na biashara nyingi, tuko na utalii, tuko na vitu vingi.
Lakini
So ifike hiyo kitambo mpaka mtu aone mazee si mazee tuko chini kweli nini.
yeah.
Huwa ni mtu amesema tupeni kazi jamani.
Fanya kazi.
Ushanielewa?
So Beka Ruga tu alimaanisha kwamba kazi zitoke Kwale County.
Kazi zitoke Kwale County, tupige kazi.
Pengine matangazo yenu mengi nyinyi mnapata ya Kwale ama mnapata ya kaunti nyingine?
Kimimi matangazo yangu napata kutoka kaunti nyingine mengi.
Mengi.
Yeah. So Kwale waamke watupe kazi.
Kwa hiyo Kwale bado wako chini.
Tupata kutoka Kwale, lakini waona kaunti nyingine sana sana ndio wao wanatutafuta.
Yeah.
So Kwale msituangushe, sisi ni watoto wenu, sisi ni ndugu zenu, sisi ni watoto wa nyumbani.
Yeah.
Najua hapa Kwale vitu vingi vipo, mtuite, mtupe kazi inshallah.
Inshallah. Mtazamaji, alikuwa Digo TikToker huyo ambaye tumeongea naye na tunafurahi kwamba amefunguka akisema yeye ni mkongwe wa TikTok na ametuelezea venye alikuwa mpaka saa hii. Tumekwambia kwamba bado tuko katika sherehe hii ya hapa Fayaz na tuna watu tofauti tofauti ambao wamefika hapa. Asante Digo. Tuna watu tofauti tofauti ambao wamefika hapa na tumejitolea kukuletea hii sherehe live katika mtandao wetu wa YouTube ya Mum's Boy Media. Nawe usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na labda kushare content hizi ili tupate wafuasi wengi zaidi. Kwa mimi Mum's Boy Media, bado tuko hapa na tutazidi kukuburudisha na kukuletea watazamaji mbalimbali ama wafuasi mbalimbali ambao tutakuwa tunazidi kuongea nao. Usibanduke.